Saa tu yamesalia kuelekea katika gemu kubwa, gemu ambayo haijawahi kutokea. Hii ni battle ya top 4. Hapa mwenye nauli ataonekana, asiyekuwa na nauli siku ya kesho ndo ataonekana. Unang'ang'ania top 4 kaka, nauli unayo? Kesho ndo itajulikana. Hii ni Singida Fountain Gate. Niko na afisa habari wetu hapa Hussein Masanza, handsome boy, semaji lenye tabasamu muda wote, lakini pia niko na Khalid Chukuchuku, msemaji wa Kino Boys, afisa habari pekee ambaye hana furaha katika maisha yake yote ya uandishi wa habari.
Afisa habari mwenye kitambi. Sina furaha.
Yaani tangu awe afisa habari hana furaha. Kaka, goli tano nyingi.
Of course.
Lakini tunaelekea kwenye mchezo muhimu kweli kweli siku ya kesho. Mnahitaji matokeo, tunahitaji matokeo. Kama maafisa habari ambao mmekutana, lolote la kuzungumza kuelekea katika battle ya top 4.
Kwanza nimependa introduction nzuri sana, umenyosha maelezo vizuri sana. Kwanza nimkaribishe ndugu yangu Khalid Chukuchuku hapa Karatu. Sisi ni wenyeji wa mchezo, lakini pia ni wenyeji wa Karatu. Sisi Karatu hapa tunajua kila chocho, kila kona. Kwa karibuni sana, nadhani mmefurahia kuona mapokezi mazuri ambayo tumewapatia, na sisi ni marafiki, sisi ni timu rafiki kwa sababu tunashirikiana kwenye mambo mengi sana.
Sawa.
Kwa karibuni sana.
Tumewauzia wachezaji muhimu ambao wanawasaidia.
Exactly, yeah. Kuna wachezaji kama kina Kevin Kijili, zao bora kabisa linatoka KMC. Kwa hiyo nyinyi ni ndugu zetu wa damu.
Kabisa.
Karibu. Yaani kama tawi nyinyi ndio tawi letu sisi. Mara kwenye mpira sisi kuna matawi. Nyinyi ni tawi letu. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni nyumbani. Jisikieni mko nyumbani. Najua mmefika, mmetoka kwenye mechi ngumu Dar es Salaam, kupata muda wa kupumzika mkaja moja kwa moja, lakini tunaamini mmefurahia kuwepo hapa na kila kitu kinaenda vizuri. Karibuni sana.
Asante. Kwanza tumefurahia mapokezi yamekuwa mazuri. Kikubwa ambacho nimekipenda kwa namna ambavyo umetukarimu. Unajua si kawaida kwa timu zote ambazo unaenda kwenye uwanja wako wa nyumbani unapata ile good hospitality. Sehemu nyingine mnakwenda mnakutana na changamoto nje ya uwanja, mnakwenda kwenye uwanja wa mazoezi mnakutana na changamoto, lakini so far so good. Singida wametupokea vizuri na sisi tunawaahidi mchezo mzuri kesho hapa Black Rhino.
Kaka, kwenye posti zako pale huyu ndugu yako kidogo anaandika oh, top 4, top 4. Yetu yetu. Mara kidogo anaposti msimamo. Ndugu yangu, una nauli?
Sisi kwanza kuposti msimamo wanajua ndio jukumu langu kwenye grupu la maafisa habari. Kwa mimi kila siku lazima download msimamo. Lakini uzuri na download msimamo, lakini mimi nipo katika nafasi nzuri.
Juzi hujaposti msimamo lakini.
Juzi, lakini msimamo haujaharibika. Mimi niko nafasi ya 5 na pointi 19. Singida yuko nafasi ya 4 na pointi 19. Simba yuko nafasi ya 3 na pointi 19. Kwa hiyo tunakwenda kufanya battle ya kuhakikisha anashinda kesho, anaenda kukaa top, anaenda kwenda kuingia nafasi ya 4. Mimi naamini kesho namtoa Singida katika nafasi ya 4.
Mimi ninachokipendea kwake huyu bwana, kazi yake ya kwenye msimamo anaifanya vizuri sana.
Kutoa ripoti.
Kutoa ripoti.
Ukumbusho.
Kila mechi inapochezwa lazima atupe update ya msimamo. Anaifanya vizuri. Mimi namuombea Mwenyezi Mungu ampe ujasiri huo huo mpaka mwisho wa msimu.
Saa 12 kesho post.
Pale ambapo ataona sasa KMC ipo nafasi ya 10, 11, 15, awe na moyo huo huo kwa sababu ligi kuna mzunguko wa kwanza ambao tunaenda kuumaliza hivi karibuni, alafu kuna mzunguko wa pili. Sasa huyu kwa sababu ni mgeni kwenye hii tasnia, pengine hajakutana na kashikashi za mzunguko wa pili. Yaani hapa kazi haijaanza. Yaani hata ligi hapa haijaanza. Ligi inaanza mzunguko wa pili, mechi ya 16 pale kwenda kuelekea mechi zile 30 kukamilisha. Pale ndio shughuli ilipo. Lakini kusema ukweli, niwapongeze sana KMC. Katika timu ambazo zimejipata sana msimu huu ni KMC. KMC hii haikutabiriwa kuwa inatunishiana misuli namna hii. Ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zinakuwa zinahesabiwa kwenda kwenye mkiani kule kabisa, ambapo kuna ndugu yetu mmoja siku hizi ana stress.
Ana raha kabisa. Ndugu yangu Mtesi ana raha kabisa.
Mpaka tunapozungumza sasa hivi ameshinda mechi moja tu. Hiyo ilikuwa ni nafasi ambayo watu wengi walikuwa wanaitazama KMC, lakini KMC kusema kweli wamejitahidi sana, wamepata kocha mzuri, wana timu nzuri sasa hivi. Ni timu ambayo ikicheza inakushangaza kwa sababu inashinda mechi zake vizuri. So wamejipata vizuri, na hiyo ndio inapelekea hata mechi ya kesho kuwa kubwa na kuwa ngumu pia kwa upande wetu, kwa sababu tunacheza na timu ambayo pamoja na kwamba KMC ndio timu ambayo imefungwa goli nyingi zaidi ligi kuu mpaka hivi sasa, lakini ndio timu ambayo ina matokeo mazuri kwa maana ya alama na kwenye nafasi. Wao katika nafasi ya 5 ambao tumewashusha juzi tu, lakini tume mechi hivi tunavyozungumza wako nafasi ya 5 lakini wana alama 12. Tuko nafasi ya 19, yes, michezo 12, yes, kumradhi.
19 shehe. Mbona hivyo?
Mechi 12, alama 19, nafasi ya 5.
19.
Singida mechi 12 pia na alama 19, nafasi ya 4.
Yes.
Kwa hiyo tofauti ni magoli na kusema ukweli wanaofanya kazi kubwa ya kutusaidia kupunguza punguza huu mlima wa magoli kwa ndugu zetu KMC mna kipengele.
Kilichotofautiana pale ni magoli tu. Tumewazidi magoli.
Hiyo ndio, lakini kwa ujumla ni timu ambayo ina ushindani mkubwa sana na huwezi kuidharau unapoenda kucheza nao.
Okay, Halid, Karatu sisi sio mara yetu ya kwanza kuja, ni mahali ambako tuna mashabiki, tuna watu wengi, watu ambao wanaipenda Singida Fountain Gate. Rai yako kwa wakazi wa Karatu na watu ambao watakuja kutizama mpira siku ya kesho?
Toka jana tumekutana na MASSANZA kwenye radio, niliwaambia mashabiki wa mpira wa Karatu na maeneo mengine ya karibu ya hili eneo la Karatu waje kwa wingi kuja kutazama mechi nzuri. Tuna imani kwa namna ambavyo Singida wanacheza, kwa namna ambavyo sisi tunacheza, mchezo hautakuwa tu wa kuvutia, sio tu mchezo wa ushindani, utakuwa mchezo wa kuvutia. Sisi tunacheza kupossess, Singida wanacheza kupossess. Singida wana quality players, lakini sisi pia tuna quality players. Umetoka kumtaja mtu mmoja anaitwa Ibrahim Mao, Aisa Ndala. Tuko na wachezaji ambao wanaweza kuja kutoa burudani kubwa sana hapa Karatu. Kwa mashabiki, kispika kipo, kesho utakiona.
Kispika umebeba? Kaka, usije ukakiacha kwenye gari kama juzi.
We are Kino Boys. Utaona ile vibe. Kino Boys, Kino Boys, Kino Boys.
Advantage ambayo anayo Halidi, ukiachana na kuwa afisa habari, miongoni mwa maafisa habari ambao naona ni bora sana ligi kuu ambayo sasa hivi nimebahatika kuwa nayo ni Halid Chukuchuku. Lakini pia ni mchambuzi. Kwa kuna muda hapo namuuliza, anaingia kwenye eneo la uchambuzi, anafanya uchambuzi wa aina yake. Ni advantage sana kwake na kusema kweli anafanya kazi nzuri. Lakini Karatu ndugu zangu hapa, kuna mashabiki wengi sana wa Singida.
Sawa.
Yaani hiyo ni fact. Wengi sana wa Singida, wengi kweli kweli. Na kupitia fursa hii sasa niseme tumeshawakaribisha sana, wanajua kuna mechi kesho. Lakini kipekee kabisa tunaenda kuwauzia jezi. Maana vilio vya jezi vimekuwa tangu tunafika jezi jezi jezi, usumbufu umekuwa mkubwa, tunataka jezi na bahati mbaya Vunja Bei hapa hana duka. Kwa hiyo tumelazimika kusafirisha mzigo wa kutosha wa jezi kutoka nyumbani Singida ili kuhakikisha wanakaratu wanaoisupport timu yetu waweze kuvaa jezi hizo. Kwa hiyo jezi zitapatikana kuanzia leo. Wataona linapita mitaani kwenye matangazo ambayo yanafanywa ya mechi, lakini pia wakija uwanjani watapata fursa ya kununua jezi hapa hapa uwanjani. Kwa kile kilio cha jezi sasa hivi kinaenda kuisha. Wana Karatu tena walivyo wazuri. Kaka, hujazunguka tu. Karatu kuna warembo kweli kweli, wakitupia jezi zetu hizi ambazo zina quality nzuri. Umeona kama jezi nilioivaa hapa na rangi zao zile. Ah, mashallah. Uwanja utapendeza sana bila shaka. Kwa hiyo ni wasihi sana wale ambao walikuwa wanaulizia jezi, sasa tumezileta kwa ajili yao kwa heshima kubwa. Wazinunue jezi, ni shilingi 30,000 tu, bei elekezi hiyo. Wanunue jezi, kama wanaweza kununua leo wakikutana na basi njiani sawa, lakini wakija uwanjani wanaweza kununua hapa wakati wanakata tiketi, wanaingia kwenye viti vyao, wanakaa wakiwa wamevaa jezi za Singida na watapata fursa. Mimi nitapambana sana kuhakikisha wanapata fursa ya kupiga picha na wachezaji wanaowapenda. Kwa hiyo unakuwa si mchezo.
Na watapiga picha na mimi. Watapiga picha na mimi pia.
Kwa hii mechi inakuwa si mchezo. Hii mechi inaenda kuwa ni tukio la sherehe kubwa wana Karatu na timu yao ya Singida. Watatengeneza kumbukumbu za kutosha, watapiga picha nzuri na wachezaji wanaopenda wakiwa wamevalia jezi. Kwa hiyo ni ofa hiyo naitoa. Yeyote atakayenunua jezi ya Singida hapa atakuja kushangilia mechi, atapata fursa ya kupiga picha na wachezaji baada ya mechi.
Hata msemaji wa KMC hapa.
Hata msemaji, hata Halidi ukinunua jezi ya Singida
Sema tabasamu kidogo Halidi.
Napiga picha, Napiga picha na Yusuf Kagoma.
ukaivaa unapata fursa ya kupiga picha na sio Yusuf Kagoma na msemaji handsome.
Kila la heri brother.
Kaka, najua hujawahi kuongea na Marouf Tchakei. Kesho tutakupa bahati hiyo.
Kesho nitaongea naye. Kila la heri.
Haya bwana, hao ni wasemaji machachari kweli kweli ambao wanafanya mpira unaonekana kazi rahisi kwa upande wa digital. Mimi naitwa Nasma Mwarami na hii ni Big Stars TV. Endelea kusubscribe, kulike na comment ili usipitwe na chochote ambacho kinaendelea katika familia ya Fountain Gate.